Wazazi wa zamani hawajasoma, lakini anahakikisha mtoto anataka aone tiki nyekundu. Hawa leo anatafuta tu mtoto wangu anasoma medium kwa sababu anajua kuongea Kiingereza. Akafika hapa anaongea good morning mom, good morning dad. Wewe mtoto anakuita good morning mom, good morning dad, hana malezi, atakusaidia nini? Twende tuwekeze kwenye malezi. Na nimewaambia mara kadhaa, fanikiwa vitu vyote, usiharibikiwe watoto. Vyote fanikiwa, pata vyeo, pata mahera, tajirika, kuwa na kila cheo cha dunia. Watoto wakikuharibikia utachanganyikiwa. Utachanganyikiwa. Na tunao watu tumewaona kwa macho. Tajiri mkubwa, watoto mashoga. Wameolewa na wanaume wenzio. Sasa mafanikio gani hayo? Tajiri mkubwa, umetajirika, una licheo likubwa, watoto wavuta bangi, drug dealers. Nilikuwa na mtu mmoja alikuwa ananiambia, Mtaka, mimi sinunui kiwanja cha sehemu nzuri. Nikamwambia kwa nini? Akanambia ninyi watu wenye vyeo hamjui kulea. Nasubiri mzeeke, watoto wenu watauza hivyo viwanja mnavyovinunua leo. Unasikia maneno? Hivi mmenielewa vizuri? Alikuja mtu akaambia, nikamwambia bana, kuna maeneo mazuri sana yanapimwa, chukua haya maeneo. Akanambia siyachukui. Unajua nyewe wenye vyeo mnatafuta ramani nzuri nzuri za kujenga. Hayo maeneo chukueni, jengeni hayo majumba. Mimi naomba uhai. Mkizeeka mitoto yenu hamjui kuilea. Imeshindikana, mnasomesha Ulaya, inarudi hapa haina nyuma wala mbele. Ukishazeeka hilo litoto litauza tu hilo jengo, nitanunua mimi. Hao maneno ni makali sana. Ukiachukua hayo maneno ukienda umeanza kuona uhalisia. Nenda Dar es Salaam kule. Kule Masaki, Mikocheni, Oysterbay, majumba ya watu waliokuwa wa maana miaka 80, 90, 2000, watoto wanauza.
Wachina wanafanya kazi ya kununua majumba ya wazazi wa zamani ambao walifanya vibaya kwenye malezi ya watoto. Mzazi kwenye soko, kitoto kinauza jumba pale dola milioni 1, wanasema tutapeleka mzee India, India wampeleke. Wanakaa wako watano, wanapiga mahesabu kila mmoja milioni 400 400, mwingine anaenda Dubai, mwingine anakusumbua watu huko. Unabaki kwenye kitanda chako unahangaika, kesho umekuwa unazikwa huko makaburi ya Kinondoni. Kwa nini? Malezi. Kwa nini? Malezi. Kwa hiyo tunapambana na uchumi, watu wa Njombe, tunahangaikia biashara, tunataka mafanikio makubwa, tumewaandaa watoto. Usio kajikuta mapetrol station yote watoto wameuza. Magesti house yote ulijenga watoto wameuza. Unahangaika na shamba hapo, unasubiri uvune miaka 15 eka zako 300. Umewekeza zaidi ya milioni 200. Linakuja toto jinga, vuta bangi, lilevi, linauza eka moja laki nne. Alafu inaambiwa takuwa kwa mkopo. Tuandae hawa watoto.